Mimi nataka nieleze CS Munya awache kiburi, na Munya uheshimu Wakenya. Uliambia Wakenya umepunguza bei ya fertilizer, hiyo fertilizer hawajaipata. Ukaeleza Wakenya ati ile bonus watapata ya majani haijawahi onekana tangu tupate independence. Lakini bonus yako pia ni kidogo Munya. Juzi tumesikia ati umesema umepunguza bei ya unga ya ugali. Na wewe Munya hauna heshima, ati unapunguza bei ya unga ya ugali na shilingi 2. Hiyo Munya, Wakenya wamekuambia nunua peremende na hiyo shilingi 2 ukule. Na Munya, wacha nikueleze kitu ya pili. Hiyo kiburi yako utawacha na sio tafadhali. Ati jana unaambia Wakenya ati unga ikikuwa na bei kali ati wanaweza kula nyama, ama kama sio nyama ati wanunue keki wakule. Munya, wacha nikueleze, Wakenya wanakula ugali, na kama wewe una afford nyama, wewe nunua nyama, lakini ukuje polepole. Na mimi nataka nieleze Wakenya na niambie Rais Uhuru Kenyatta, bei ya unga lazima upunguze. Uhuru Kenyatta, rais wetu. Wakenya hawawezi lala njaa tena. Lazima upunguze bei ya ugali, bei ya unga na bei ya bidhaa zile Wakenya wanatumia. Kana tiguo andũ aitũ? Nĩtũraiguithania? Ya pili, wameleta hii system, hii serikali ya Uhuru Kenyatta. Kibicho jana amelipa KICC kufanyike maneno ya manifesto ati wanajaribu kukaunta hii ya Kenya Kwanza. Wewe rais wetu Uhuru Kenyatta na Kibicho, kama mnataka kuvuta bangi, mvute nyinyi wenyewe. Muache kuletea hawa vijana wenzangu maneno ya candidate ya kuuza bangi, na muache kucheza na maneno ya drugs kwa hawa Wakenya ambao ni wa miaka kama hii yangu. Hawa youth wanataka kujitafutia riziki. Hawa youth wanataka kazi. Hawa youth wanataka pesa. Wanataka kulea familia zao. Muache kusukuma huyo mtu wa bangi ati anaharibu kura. Hakuna kura mnaweza haribu. Tunasikizana?